Punguza kitambi hicho.
Yangu ni pilau mwanangu, mipilau ya juzi baba.
Sema bwana mkubwa. Ndio bwana.
Naendesha.
Ah, sio pilau wewe. Ile utumbo wa kuku ule wa jana ule.
Ndio.
Unaona wakati unakula hakuna kama kitu simenti simenti.
Yes.
Vile vitu havijasafishwa vizuri.
Kwani huyu alikula ule utumbo wa kuku. Usilage utumbo wa kuku, mambo yatakuwa sio mswano wewe.
Wewe si umekula na mwenyewe jana utumbo tumekula wote pale au ulikuwa umelewa?
Nashangaa.
Utumbo gani huo?
Utumbo wa kuku ule jana usiku pale.
Ni ule wa usiku.
Ehe. Haya wadogo zangu, leteni habari.
Yaani tuna habari njema, habari mpya kutoka kwa Bwana.
Bwana gani wewe? Bwana gani huyo?
Kwa Bwana Bwinda.
Ni bwana Bwinda huyo.
Okay, kafanyaje?
Bwana Bwinda bwana alikuwa na shughuli zake za kukata mkaa huko kwenye ule msitu wa joto kule kwa ajili ya kuleta hewa. Sasa ameenda kuuza mkaa wake huko, baada ya kuuvundika amepata hela zake za kutosha. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo amefungua kilabu.
Aha. Basi ngoja kwanza niweke kandoo chini hapa niweze kuwasikia vizuri. Kwa hiyo inakuwaje?
Kwa hiyo amesema hawezi kufungua baa bila sisi kufika. Ina maana leo ndo uzinduzi wake.
Kweli kabisa.
Anatutaka sisi pale tufike.
Na yeye amesema kuwa bila sisi hakuna chochote kitakachofanyika hapo.
Yeye ametuambia kwamba nyinyi katika uzinduzi wangu wa baa msikose.
Ni kweli. Sawa sawa.
Nikiwemo na mimi mwenyewe.
Ukiwemo na wewe. Sasa sisi sina mapacha watatu bana. Kuna mapacha watatu wengine tena hapa Malumbo.
Sisi ni ndugu. Unajua ufupi sio ulemavu. Kama ufupi ungekuwa ulemavu tungetembelea magongo wengine.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tujumuike pale pamoja.
Ufupi fashion bana.
Basi sawa.
Ndio bwana.
Tatizo ni hivi, kama mtakuwa na simu karibu, mumpigie simu kwamba asiuze vinywaji vile vyote.
Ndio. Sawa sawa.
Asitoe kinywaji hata kimoja. Zile chupa za nani za mnazi zikae zote kama zilivyo. Sawa? Kama amegema juzi na jana, basi atuwekee. Chupa zile za nani za wanzuki ziwepo kama kawaida. Gongo asitie maji.
Hapo utakuwa umetukosea kabisa kabisa.
Kivipi baba?
Unajua maharage siku zote yakikosa nazi, hapo hakuna harage tena hapo. Unajua ni sawa, tutakunywaje pombe halafu hatujala kitu kwa kweli eh?
Pale si kuna mama pale anauza nani kuku? Kuna utumbo, miguu ya kuku, vichwa, kila kitu mpaka kipapa.
Basi sawa.
Sawa sawa. Na hiyo
Pesa ipo na problemu haina shida.
Ndio kabisa.
Tutaburudika.
ndio bwana,
Sasa nadhani acheni mimi nikabadilishe nguo.
na kweli kabisa.
Kwa sababu nimetoka kupata la duniani kidogo. Au sio bwana?
Express.
Haki ya Mungu nyewe wadogo nyinyi.
Au na sisi tukakae ndani tumuharakishe eh?
Ah, tumsubiri.
Kalongela mzalamu tena. Kalongela mzalamu ngele bwagali bwa something mae gai.
Gelebo something maiga.
Patashika. Kwa Kiswahili patashika nguo kuchanika.
Ndio.
Wadogo zangu. Bwana Ngilo.
Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Unakaa mnazulumiana zulumiana, maana yake nini? Hata ungekuwa ungeweza kukubali kwa hali iliyopo kama hivi. Maana yake nini bwana? Mbona tunazulumiana zulumiana tu muda wote? Oa mzee baba. Oa. Vipi mzee baba?
Wewe demu wangu si unamjua? Demu wangu wewe si unamjua? Demu wangu si unamjua? Asia si unamjua?
Shemeji Asia?
Asia si unamjua? Ah. Huwezi amini. Asia mimi kwa mdomo wake, yaani macho yake, macho yangu, mdomo wake kichambo changu. Kanichamba, kanitukana pale matusi ya mwanandani, nikaona mpaka mwanandani analoa taratibu jinsi ninavyochambwa mimi. Ah!
Ah, kwa shemeji Asia hawezi akafanya. Hawezi kufanya hiko kitu.
Nimemkuta na mwanaume.
Eh?
Uso kwa uso nimekuta na mwanaume ndindindi. Danada hivi.
Wewe.
Eh. Ah. Oh, mwanaume gani wewe? Ueleweki. Mwanaume una jipya, mwanaume una hela, mwanaume upo upo umekaa kama nyanyatole. Kweli?
Ngoja mimi nikazungumze naye kitu kidogo cha kukaa kuzungumza yakaisha. Acha, tulia, relax, calm down. Acha kabisa, tulia, acha mawazo, ondoa mawazo, toa hofu, tulia. Umesikia? Maana ukikaa hivyo kinyonge nyonge, mwisho wa siku utakuja utajinyonga bure. Maana wewe akili zako unajua mwenyewe. Au wewe unafurahia nisiende kuongea naye, wewe unafurahia hiyo hali. Maana yake nini bwana? Mbona vipi bwana?
Unaenda wapi Kasambala? Unaenda wapi?
Tulia, mimi nishachambwa, nimechambwa, nimelizika na michambo yangu. Wewe unaenda wapi? Ah. Alala.
Odi. Shem.
Nakuja.
Haya. Oh, Shemu. Baba. Ingi tuzungumze. Ha? Tuzungumze shemeji. Mbona wima wima shemeji yangu? Ah, ila sio mbaya. Shem bwana, mimi nimerudi nyumbani nimekutana na malalamiko na manunguniko. Kwa nini mnakoseshana raha? Kwa nini hamkai kwa amani? Amzungumzi kwa amani. Brother kaniambia amekukuta wewe unatongozwa. Na hiyo hali sio nzuri. Hata kwa upande wangu mimi sio kitu kizuri. Kwa sababu shemeji yangu ukitongozwa wewe hapa mtaani watu wote wanajua kama wewe na bro mna mahusiano. Kwa hiyo unapotongozwa unamvunjia heshima yeye na watu watamdharau na wewe pia unajichafulia jina lako shemeji yangu. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu kama hivyo? Alafu anakwambia unaanza kumchamba tena. Chambe we, chambe we mpaka mtu anakuwa katika hali ile. Maana yake nini? Hivyo vitu haviko fair. Is very proxies. Haviko sawa kabisa shemeji yangu.
Tena naomba unisikilize kwa umakini. Sawa? Nimewanyamazia kwa muda mrefu. Yaani nimeshawanyamazia na ninaendelea kuwanyamazia. Ninaendelea kuwatunza na ninawatunza kila siku kama ninavyotunza nguo zangu za mtoko. Ila sasa ninaona nimeshindwa kuwatunza na kuwastahi. Aswaswa wewe mwenye kielele. Wewe una kielele sana wewe mwanaume na ndevu zako. Unatoka kule unakuja mpaka hapa. Yaani nyumba ya kwanza unavuka nyumba ya pili, nyumba ya tatu mpaka hapa nyumbani kwetu. Hivi nyie mnanitaka nini? Nyie nilishawachoka. Kama kuwachoka kwenyewe nishawachoka, nishawabeba sana, nimeshawachoka. Wanawake wenzangu kila siku wanafurahi, wanaenjoy mapenzi yao na wapenzi wao huko. Wapenzi wao wako Ulaya, wakiomba hiki wanapewa, wakiomba hiki wanapewa. Eti mlikuwa mnajifanyisha tuko watano, tunapendana, sijui nini nini. Unaona wenzenu saizi wako wapi? Unaona wako wapi?
Wale Ulaya wanafagia tu barabarani.
Wewe uko wapi hapa? Afu shemeji, shemeji, mna uwezo nyinyi wa kunibeba mimi? Kampe taarifa huyo mwenzio kigagulo mwenzio kwamba siwahitaji na tena siwataki. Aswaswa wewe.
Shemeji, mimi naomba tu niende.
Ondoka nyumbani kwetu, ondoka, usitutie nuksi. Nuksi hiyo laana mlizopewa nyumbani kwenu ndio nataka kuzileta nyumbani kwetu tena. Wewe mwanaume wewe na mashati yako ya oversize wewe.
Nipokee sasa kama hivyo.
Na tena usinipandishe BP, naomba uondoke.
Pande.
Eh?
Pande. Usinitishe wewe, unamtisha nani bwana? Unatishana tishana sasa hivi.
Nione na mashati yake ya